Mnamo mwaka wa 2019, askofu mkuu wa kanisa ya Katoliki Philip Anyolo na ambaye ni askofu wa jimbo kuu la Nairobi alikataa zawadi ya pesa taslimu milioni 4 aliyozawadiwa na naibu rais wa wakati huo William Ruto. Askofu Philip Anyolo mnamo tarehe 18 Novemba ya mwaka huu aliongoza waumini wa kanisa ya Kikatoliki ya Soweto kukataa zawadi ya pesa taslimu milioni 5.3, pesa iliyochangiwa na Rais William Ruto. Hakuna afisa wa serikali au mtumishi wa umma atakubalishwa kushiriki katika michango ya umma. Haya ni maneno ya Rais Ruto ya mnamo tarehe 5 mwezi Julai mwaka huu wa 2024. Kwa ajili ya ufafanuzi zaidi na kukaribisha kwenye dawati la leo ili tudadisi yanayovuma na yaliyovuma mitandaoni ya kijamii. Lakini kabla tusonge mbele na kuomba uweze kubonyeza kidude cha kusubscribe. Ni kwa ajili ya msimamo wake dhabiti ambapo Askofu Philip Anyolo alikataa mchango wa Rais Ruto na ule wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Anyolo aidha alihimiza kuwa wanasiasa watakubalishwa kuhudhuria kanisa tu kama washirika wa kawaida na hawatapewa nafasi kwa kanisa ya kujinufaisha kisiasa. Hatua ya askofu huyu ilizua gumzo mitandaoni ya jamii, ambapo mwanasheria Nelson Havi kwa kupitia chapisho la Twitter alitoa mfululizo wa hisia zake. Aidha, Havi aliunga mkono hatua hii na kudokeza kuwa mimbari ya kanisa haifai kutumika na viongozi wa kuchaguliwa ili kushawishi makasisi, na ni vyema waelekeze hongo zao kwa dini zingine, lakini sivyo kwa makanisa ya Kikatoliki au ile ya Kianglikana. Kwa maoni yangu kibinafsi, hatua ya Askofu Mkuu Philip Anyolo ilikuwa ya kudhihirisha jinsi amejitolea kutakasa kanisa la Mungu kama kanisa la kuaminika. Kwa upande mwingine, iwe funzo kwa Rais Ruto kuwa anafaa kutekeleza anayosema, ikizingatiwa Ruto alikuwa amekataza michango ya aina hii kama nilivyokueleza mwanzoni wa chapisho letu. Tukisalia na suala la pesa serikalini na makanisani, mnamo tarehe 18 mwezi huu wa Novemba, waziri wa fedha John Mbadi alifichua namna serikali inapoteza pesa kiasi cha bilioni 2 kila siku kupitia wizi na rushwa. Waziri John Mbadi, huenda pesa unazolalamikia kuhusu ndizo zinazotolewa makanisani, ama unajua kwenye hizo pesa hutoka? Kwa kweli hiyo siyo pesa ya mishahara yao.